Kitendawili. Nauliza tena, kitendawili. Haya, fungua Zaburi 103. Sasa watajibu huku na huku. Hichi ni kitendawili. 103 mstari wa 5. Kitendawili. Haya, sasa tunasoma Zaburi ya 103 mstari wa 5. Nikisema tu kitendawili mnasoma. Kitendawili soma hapo hapo. Rudia tena. Sasa hichi ni kitendawili. Nataka mniambie tafsiri yake ni nini. Hawa watu waliokaa huku vijana. Niambieni tafsiri yake ni nini. Mkishindwa nipeni mji. Haya, maana ya aushibisha nini? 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 Uzee wako. Tafsiri yake ni nini? Mwenyekiti wa vijana yuko wapi? Maki ndo ana akili kuliko watu wote.
Mimi ninavyoelewa hapo nilipoelewa kwamba yani Mungu ana uwezo kuongezea siku nyingi za kuishi.
Ujue huyu anawakilisha nyie huko. Mmeridhika na jibu lake? Mmeridhika na jibu lake? Hapana, hawajaridhika. Na nataka kumsaidia mwingine. Huyu ndio mwenyekiti. Mchague mwenyekiti kusema. Haya. Wakina mama, anawawakilisha nyinyi. Hebu tupe tafsiri ya hiyo sentence.
Aushibisha afya ya uzee wangu, ina maana afya njema, ananipa afya njema katika maisha
Aushibisha mema uzee wako.
wangu.
Mmeridhika na hilo jibu? Mbona nasikia hapana? Wewe hujaridhika? Umeridhika na hilo jibu? Kwamba aushibisha mema maana yake ni afya njema. Ni kweli mmeridhika? Haya. Sasa naomba muhusika mwenyewe. Si mnajua hiyo inaongelea uzee, maana yake nawaongelea. Sasa naomba mzee mmoja mstaarabu atupe jibu la tafsiri ya huu mstari. Yoyote yule anyoshe tu mkono, mpelekee mic pale.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi ninavyoelewa kwamba Bwana aushibisha mema uhai wako ni kwamba ikiwa katika maisha yetu tulivyoishi kutoka utoto mpaka ujana mpaka sasa tumemtendea yaliyo mema mbele zake, ataushibisha uhai wetu.
Amen. Ameendelea kufanya jambo hili liwe zito zaidi. Maana yake anatuambia hivi, kumbe uzee unaanzia kwenye nini? Kwa hiyo utashiba mema kama ujana ulitenda. Ndicho anachokisema. Piga makofi mengi. Sasa ameanza kufumbua kitendawili. Hebu mpe mama mwingine kutoka upande huu atuambie tafsiri ya huo mstari. Mpe mama mwingine. Nyosha mkono mama ambaye unataka kuambia Biblia imesema aushibisha mema uzee wako.
Ninavyojua na kuelewa katika ujana wangu, kama nimtumikia Mungu na huku napita na shida mbalimbali, lakini bado siangalii shida, siangalii ya nyuma, naendelea tu kumtumikia Bwana Yesu. Siko mbali sana na mjumbe aliyepita. Kweli kama Biblia inavyotuambia, utafika mahali Mungu sasa anakuonea huruma, anasema huyu bundi sasa nimshibishe mema, maana tangia ujana wake amenijali, ametenda mambo mazuri. Mimi hapa nilipo, na mimi mwenyewe naongea binafsi, na mwaka wa 69, lakini namshukuru Mungu na mimi kanisani kwangu namtumikia Mungu.
Sasa kitendawili chetu naona mmekitegua. Lakini nililotaka niwaambie, yale maisha ya mbinguni Usije ukafikiri kuna maisha ambayo utaishi ya furaha zaidi ya huu mstari unaoonyeshwa hapa, kwamba wakati ukiwa hapa unatakiwa ushuhudie zile raha za mbinguni, na raha hizo zinakuja kwenye uzee, na huu ndio muda wa kushiba mema. Lakini kwa nini nimeanza na huu mstari? Ni kwa sababu nataka kuwaambia zawadi mlionayo na bahati mlionayo, inawezekana hamfahamu kwamba hiki kinawezekana kikawa ni kitu cha kwanza Tanzania nzima, kinaweza kikawa ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote vinafanyika, cha kujali wazee kwa kuwapa mema. Na hicho hakiwezi kufanyika bila ya Baba Askofu Boaz Solo. Nione wazee wote wamesimama na kutambua thamani ya kitu alichowaandalia, kwa sababu ametii